Mheshimiwa, kwamba serikali bado haijaweza kuangazia mahitaji hayo ambayo yanahitajika katika shule, ilhali watoto bado wako pale.
Ni la kutisha, na hata kama tumesema wale madarasa wengine warudi kutoka Januari, nashangaa ni nini inaweza fanyika kati ya sasa na Januari, ile haikufanyika kati ya March na Novemba.
Je, naam.
Kwa hivyo lazima serikali iwajibike na itenge pesa, na kati ya sasa hizo pesa ziwasilishwe kwa mashule, alafu kuwe na preparation ya kutosha. Tusifike tena Januari tuanze kudebate na kufanya experimentation. Hii sisi kama chama tuliruhusu, tulisema watoto warudi shule, tuone vile preparatory measures zimefanyika na wachache wakuje, lakini tumeona vile iko saa hii. Tukiruhusu watoto wote wakuja shule vile iko na ile hali ya shule iko, itakuwa maneno ya hatari ikijumuishwa tena pamoja na yale activities na ile super spreading activities yale yanaendelea katika jamii.
Naam.
Hata kufikia Januari tutasisitiza kwamba maneno ya curfew, maneno ya containment measures hata ikazwe zaidi watoto wakirejelea shule, na tuhakikishe kwamba ile mode of transport watoto wanatumia kutoka nyumbani na kuelekea shuleni wamelindwa kabisa, na hata walimu wamelindwa kabisa, ndio tuweze kucontain huu ugonjwa. Kama HIV na AIDS, wataalamu walitafuta njia wakafanya research, lakini mwishowe ikajulikana kwamba ilikuwa kupitia proper education ile tuliweza kumanage HIV and AIDS. Tutakubali mwisho mwisho kwamba hata COVID-19, sababu tumeijua, itakuwa maneno ya education na kutii yale maagizo ya madaktari. Lazima tuheshimu madaktari wetu.
Naam.
Na nje ya maneno ya shule, na hii ni ugonjwa, haichagui shule, haichagui kanisa, haichagui ni wapi, lakini tumeona sasa what is the overall preparation ya Ministry of Health.
Mheshimiwa, kweli. Naam, ni kweli.
Tunaona wale madaktari wengi sasa wameanza kufa tena, wameanza kuathirika, hata hawajapewa personal protective equipment. Tunaona wanatishia kugoma. Sasa kama wale frontline wenye kutibu sisi
Naam.
karibu wanakiri kwamba watashindwa na huu ugonjwa. Hii ni hatari kubwa katika taifa, na hatulijui hii ugonjwa itadhibitiwa lini.
Naam. Mheshimiwa, kuna watoto ambao wako shuleni, kuna watoto ambao wako nyumbani, kuna shule ambazo zimeathirika, masomo labda yakasitishwa, inaleta kile kwa kimombo sasa tunasema ni disparity. Huu tofauti kati ya watoto ambao wanaendelea na masomo, wale wengine ambao waendelee na masomo, wale wengine
Tutaishi na hii disparity for a long time, sababu tunaona tutaishi na hii disparity for a long time.
na sekta ya elimu yenyewe imeweza kuandaliwa vipi ili kuweza kudhibiti hali?
Tutaishi na hii disparity for a long time, lakini ninazidi kusema kwamba kwa mashule ziendelee, lazima taifa iheshimu protocol measures ndio tuweze kulete hali ya ugonjwa chini, ndio tuweze kupatia protection watoto vizuri na walimu wakiendelea katika hali ya elimu. Hakuna shortcut, sababu hapa katika Kenya tumeongea katika media, kwa mikutano, tuko hodari sana kwa kupiga domo katika microphones na nini, lakini kutekeleza na kufuata sheria tu ile simple, sisi tunaivunja zaidi hata kuliko watoto. Kwa hivyo sisi kama walimu tunaona Wakenya hawana level ya nidhamu ya Wakenya iko chini sana hata kulinganishwa na ya watoto. Kwa hivyo nidhamu ikienda juu na serikali na viongozi waajibike, tutadhibiti hii ugonjwa.
Naam,
Sababu tumeona nchi zingine katika Afrika wameweza kudhibiti na watoto wako shule, sababu waliweka fedha, hiyo pesa ikatumika vizuri, ikanunua barakoa, ikanunua sanitizers, na hiyo imedhibitiwa. Na hapa Kenya tunaongea juu ya COVID millionaires. Watu wanaona barabara ya kutajirika, na hata hii ikisemekana procurement ama supply ya barakoa kwa mashule, kuna wale wanachipanga kuja kufanya biashara na kuiba. Hii ndio tabia mbaya katika nchi hii, na tutakuwa na hizi vizuizi, maneno ya ufisadi, maneno ya ukosefu wa nidhamu.
Sasa tukisema any crowd haitakikani kupita 300 na imetangazwa na serikali, alafu kesho yake tunaona watu wamerundika kwa barabara wengi sana, ama kwa kanisa ama kwa popote, na ni ile serikali ilikuwa inatangaza, na wale wanasababisha hiyo mikutano ni ile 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 serikali tu na wale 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 viongozi.
Naam,
Je, hiyo ni mfano gani? Lazima tukubali kama ni kuachana na mikutano tuachane 100%.
tukubali.
Na hata hizi containment measures tunasikia imetangazwa na president, tunafikiri hiyo ni kuwa soft sana. Kama ni kufunga mikutano ifungwe kabisa, kusiwe na mkutano. Kuna dharura gani? Hakuna dharura. Kwani lazima tukuwe na mikutano alafu tuna promote ile inaitwa super spreading activities na tunaipembereza?
Kweli kabisa. Naam.
Kama ni kuiondoa, ni kuiondoa kabisa. Kama ni kufunga basi tufunge 100%.
Naam.
Tumeze risasi sawa sawa ndio tuweze kuokoa nje. Lakini kama tutaenda tuna balance, ni kama ni kitu ya kufanya mchezo wa paka na panya, itafikia kiwango health sector ama infrastructure ya nchi hii itashindwa, na ikishashindwa, tumeona watu wanapelekwa kwa mahospitali kutafuta kitu moja tu, ventilator, na ventilator ikikosekana wanakufa. Saa hii idadi kubwa ya watu wengi kufa, within one week 100 wamekufa.
Na mheshimiwa,
Lazima hiyo ituguze kwa roho, na anybody can die, anybody can die.
ni kweli, ni kweli. Mheshimiwa, miezi 7 baada ya wanafunzi kuwa nyumbani, wengine bado wako nyumbani, labda sasa mwezi wa 8 itaenda mpaka labda mwezi wa 10 hivi. Kwa utafiti wenyu, bado wanafunzi wale ambao wameweza kurejea shuleni, mmeweza kukusanya ya kwamba wameweza kupoteza kiasi gani kwa huo muda wote ambao wamekuwa nyumbani?
Wacha hata kupoteza knowledge watoto, na research imetolewa vizuri na wataalamu wengi, UNICEF na wale wengine. Watoto wakikaa sana nyumbani, siku ile shule itafunguliwa, wengi watapotea, hawatawahi rudi shule kabisa kabisa. Lakini kwa hivyo jambo la kuzingatia sio hata kama watoto wamepoteza knowledge, that we can always reconstruct knowledge. Ile inatuadhiri sana na inatupea huzuni ni kwamba kuna watoto katika hii period yote wamepotea na hawatarudi shule. Sana sana wasichana. Nimeona shule moja wasichana watano wa examination class wa class 8 wameolewa na wamepotea. Wengine wameenda mambo ya ukeketaji, mambo mengi, na tuliona katika ile inaitwa gender violence, Gender Recovery Violence Center kwamba wengine wamenajisiwa, hawezi kuripoti, wengine hata wameshikwa na HIV na AIDS, wengi, na ni statistics na ni kubwa. Kwa hivyo kwetu sisi kukiwa na nidhamu, na lazima kuwe na nidhamu.
Na kuna mipangilio yote katika labda sekta ya elimu kuweza labda, naam, lakini ni mdau.
Mimi si waziri wa elimu, mimi ni mdau na msemaji kwa niaba na nafikiri lazima
Naam. Na kama mdau kuna vile ambavyo mtaweza kufuatilia na wizara kuweza hata labda kupata wale ambao labda umetaja ambao wameweza kuathirika.
tumeona hakuna hata barakoa kwa shule. Sasa unauliza swali gani? Tumeona serikali haijatenga pesa ya kufanya hii kazi. Sasa unauliza nini? Si ni wazi kwamba serikali haiko tayari, haitaki kuweka pesa, inakwepa demands ya kuavail pesa kama primary school yote haikupewa hata ndururu ya kununua sanitizers na hiyo maneno yote na maji. Tumeuliza kwa mashule ni nini inaendelea, hatuna pesa ya kununua maji ya kunao, kwa hivyo watoto wananao, hakuna. Wakikuja bila mask wanafanya nini? Hakuna. Secondary schools wanasema mpaka watafute pesa ingine mingi outside the 500 shillings kununua mask, sababu wazazi cannot buy mask.
Kwa hivyo ni kumaanisha katibu mkuu, naam, na hiyo ni kumaanisha kwamba licha kwamba shule zimeweza kurejelewa kwa gredi ya 4 na darasa la 8 na kidato cha 4, bado masomo hayajaweza labda kushika kasi vile ambavyo inahitajika.
So we tuko katika janga kubwa. Hii ndio inaitwa lessons we have learned in the last 3 weeks. Bado.
Na basi mpenzi mtazamaji, baada ya mahojiano hayo kati ya mwenzangu Mangicho Mola na katibu katika chama cha muungano wa walimu nchini KNUT, Wilson Sossion, ni wakati ambapo nakuletea sehemu yetu ya viongozi tajika, sehemu ambayo huwa tunaangazia viongozi mbalimbali katika nyanja tofauti, iwe ni elimu, iwe ni siasa, iwe ni sayansi, iwe ni kilimo, iwe ni uchumi. Na leo tunaangazia msomi mmoja ambaye bila shaka amefanya kazi kubwa zaidi katika sekta ya masomo. Anaitwa John Dewey, msomi wa zamani sana. Hata ukiangalia jinsi ambavyo ametengeneza nywele, jinsi ambavyo amekata ndevu zake, miwani ambayo amevaa, hata jinsi ambavyo anavyosoma kitabu na kuonyesha kwamba ni msomi wa zamani sana. John Dewey. Huyu msomi John Dewey alizaliwa Burlington, Vermont nchini Marekani. Ilikuwa ni Oktoba 20 mwaka 1859, na mwaka 1879 aliweza kuhitimu shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Vermont, na baadaye mwaka 1884 akaweza kufunza falsafa na saikolojia katika chuo kikuu cha Michigan. Baadaye shahada ya uzamili, yani doctorate ya falsafa kutoka chuo kikuu cha John Hopkins, lakini baadaye akafanya masomo na kupata pia kiwango cha elimu cha juu kupitia shahada hizi hizi ambazo waliweza kufunza. Mwaka 1887 hadi mwaka 1888 aliweza kuandika vitabu viwili. Kimoja ni kitabu cha The Psychology ama Saikolojia mwaka 1887, na baadaye Leibniz New Essays Concerning the Human Understanding mwaka 1888. Baadaye mwaka 1897 akaweza kujiunga na kitivo cha falsafa, yani Faculty of Philosophy katika chuo kikuu cha Chicago, na baadaye akaweza kuandika vitabu vingine viwili mwaka 1900 na mwaka 1902 akaandika vitabu viwili, Marekebisho ya Elimu, The School and the Society, na baadaye The Child and the Curriculum. Na huyu msomi John Dewey aliweza kuaga dunia mnamo mwaka 1952 Juni tarehe 2. Ni hayo tu kwa sasa kwenye sehemu yetu ya viongozi tajika. Hadi wiki ijayo, mimi ni Paul Kagi. Kwaheri.
Naam, shukrani sana mwenzetu Paul Kagi kwa kuweza kutupambia kile kitengo cha viongozi tajika katika kipindi Mwanga Uongozini. Na kufikia hapo basi, mtazamaji, ndipo tunatia nanga siku ya leo. Tumekuwa na Mheshimiwa Wilson Sossion, katibu mkuu wa chama cha walimu nchini KNUT, akiweza kutusaidia kuchanganua hali ya masomo katika nchi yetu ya Kenya, hususan wakati huu tunapoendelea kukabiliana na janga la virusi vya korona. Kwa kikosi kizima ambacho kimeweza kufanikisha kipindi hiki, tunakutakia usiku mwanana. Kutoka nje ya majengo ya bunge jijini Nairobi, jina langu ni Mangicho Mola.